Barabara kabisa, karibu kwenye Maamuzi mwaka 2022, taarifa za kina ambazo zinaangazia kampeni pamoja na masuala ya uchaguzi. Na muungano wa Azimio One Kenya umepeleka kampeni zake hii leo katika kaunti ya Kisii. Muungano huo umetoa wito kwa wakazi hao kumpigia Raila Odinga kura ya urais na kumfanya kuwa rais wa tano wa jamhuri. Wakati huo huo, amesema serikali ya Raila itaangazia masuala mengi yanayokubaliana na matakwa ya Wakenya kwa changamoto ambazo zinawakumba kwa wakati.
Amewarai wakazi wa Kisii kumpigia kura Odinga kuwa rais wa tano wa taifa hili, huku wakimrushia majembe naibu rais William Ruto.
Nani ameleta devolution? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta utawala mpya? Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani?
Ukienda Pwani, ngome ya baba. Ukienda Ukambani, si mnaona Chief Minister, ngome ya baba. Nairobi, ngome ya baba. Nyanza, ngome ya baba. Western, kule Mlima Kenya, ukiona naibu wa captain hapa Martha Karua, uone Waziri Munya, uone Uhuru.
Za urais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha nione ni wangapi watapea Raila Amolo Odinga kura hapa.
Yaani itakuwa round 1, haitakuwa 50 plus 1. Hiyo ni aibu. Tunataka 70%.
Lakini wakati huu hata huko Mlima Kenya kumira kumira itakuwa ni ya Raila Amolo. Ya mwisho kabisa, tuchague watu kulingana na vile tunawajua.
Viongozi hao pia wamezungumzia baadhi ya ahadi za Raila Odinga iwapo watashinda uchaguzi wa Agosti 9.
Hii ndoa ya Raila na Karua tunatengeneza kitu inaitwa Raru. Ukiona ufisadi, ukiona mwizi, ukiona Ruto, ukiona Osoro, ukiona umaskini.
Sasa baba atasafisha kila kitu, kilimo, mabadiliko aendee naye. Sasa hii eneo la sukari tutalipa ile madeni ya wakulima imebaki, tulipe ile wafanyikazi, tusafishe ile ukora huko huko, hii eneo la sugar belt iweze kuendelea.
Ajira kwa vijana wetu inawezekana. Kupiga jaa marufuku.
Hujuma ya mali ya umma ndio imeathiri maendeleo katika taifa letu, na tunaweza kumaliza haya yote, Kenya inuke.
Muungano wa Azimio One Kenya umezuru kaunti ya Kisii siku moja baada ya muungano huo kujenga hema katika kaunti ya Machakos siku ya jana. Nuru Abdul Aziz, NTV.